Mungu akaambia Musa, nimetafakari mara pili.
Ndio, nimekitafakari, nimepata jibu la pili.
Ya mara kwanza kweli nimekosea,
Ya kwanza ilikosewa kweli,
nikasema watoto wa kijana wapewa urithi, wasichana wasipewe.
wasipewe. Aha.
Kuna kitu nilijisahaulisha,
Kuna kitu nilisahau,
kuna kitu sikutia bidii kukiwaza, kuna kitu sikuwaza kwa bidii.
kuna kitu sikuwaza kwa bidii kuwaza, kuna kitu sikuwaza kwa bidii.
Nilisahau kuna familia zinazaa wasichana peke yao. Nilisahau kuna familia zinazaa wa kiume peke yake.
Vijana peke yao,
Kuna familia nimejua
inazaa vijana peke yao.
hiyo familia, hii sheria haiwatetei. Hii familia ya masikini, sheria ya watajiri haiwatetei.
Sheria haiwatetei,
Hii familia ya watu wanaiendesha, sheria haiwatetei.
Haiwatetei.
Bwana kagundua kwamba hapo kuna kosa ukoo ulifanya, kuna kosa ukoo ulifanya.
Gundua hiyo. Aha, kuna kosa. Hey, kuna kosa ukoo wetu ulifanya.
Akagundua kuna kosa ukoo ulifanya.
Hey, kuna kosa fanya.
Mungu akaambia Musa, sana sasa rudia hapo, badilika, rudia hapo, badilika.
Rudi pale, rudi pale. Hey, akamwambia rudi pale kwa sheria, nenda ukawaambie wale walizaa sheria imebadilika.
Rudia kwa hiyo ardhi, rudia hapo kwa hiyo shamba, rudia hapo kwa hiyo boma, rudia hapo kwa hiyo, rudia hapo, rudia hapo.
Haya, rudi kwa hiyo shamba, nenda kwa hiyo shamba la kwenu, nenda hapo kwako, nenda kwa hiyo boma, ingia huko leo, ingia huko leo, ingia hapo leo, ingia hapo leo.
Haleluya!
Amen. Leo rudi hapo.
Kamwambia rudia hapo. Shida ilianzia hapo,
Haleluya.
shida ilianzia hapo,
Shida ilikuwa kwa hiyo boma itaishia hapo.
shida ilianzia
Haleluya.
rudia hapo.
Rudi hapo.
Pastor, rudia hapo
Nitarudi hapo, nitarudi hapo, hapo, hapo.
Waimbaji, rudia hapo.
Hapo hapo alisema uinuki hapo, hapo.
Pastor, rudia hapo.
Turudi hapo manabii, turudi hapo, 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 hapo.
Manabii, rudia hapo, hapo, rudia hapo.
Hapo alisema uendelee dada, rudi hapo. Hapo alisema utazekea kwenu, rudi hapo.
Wewe unachumbiwa, anaolewa mwingine, unajifariji, ni saa yangu haijafika, itafika lini?
Nitangojea wakati wangu.
We haujue miaka ya mtu mzima wa kuoa au kuolewa,
Hapana. Rudi hapo.
haujaeneza. Kataa vitu vimoja,
Taa kitu hiyo. Rudi hapo.
Rudi hapo.
Hey! Amen. Rudi hapo.
Mimi nimerudia,
Mimi nimerudi hapo. Nimerudi hapo. Hapo mrejeo walisema nimerudi hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Niko hapa.
Nimekumbuka Pastor, siku baba alikufa after genocide, alikufa genocide after genocide.
Nabii. Baba. Baada ya vita vile vya ukabila ndio baba alienda.
Mama akatoka Kongo, alikuwa amekimbia.
Mama alikuwa mkimbizi, alikuwa ameenda kwenye kambi ya wakimbizi Kongo.
So wamama fulani wakafanya kikao, wakasema watoto wa huyu mama watakuwa wamekula kile chakula watoto wetu watakuwa wamebakisha.
Wamama wa area wakakaa, watoto wa huyu mama wamebakisha.
Wakasema watakuwa watumwa wetu.
Tutawafanyishia vibarua mpaka waote mama, sawa hayo. Mangenge miguu ipasuke.
Tukasema hivi, mama kwa sababu alikuwa mwokovu
Mama kwa sababu alikuwa ameokoka na wao walikuwa wameokoka, wakajua, wakaingia kwa chumba, wakaongea na mama.
na sisi tulikuwa wokovu, tukatambua, tukaingia kwa chumba, tukaongea na mama. Mama akaanza kutuambia, wana wangu, mimi ni mjane, lakini sahihi hilo jina ujane nimeifuta.
Watoto wangu, mimi mama yenu ni mjane, sina mume, lakini sasa hivi hilo jina la ujane nimeliondoa.
Yesu ni mume wangu, Yesu ni mume wangu.
Yesu ni mume wangu. Ay, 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 ay. Hey!
Akasema, watoto wangu, Tafadhali, Huyu mwanaume amenioa.
Hey! Ndio. Please. Huyu mwanaume sasa Yesu Amenioa sasa.
Amenioa. Kuna vitu anapenda.
Kuna vitu anataka.
Anapenda uokovu.
Anapenda Wokovu.
Anapenda kuogopa dhambi.
Anapenda Kuogopa dhambi.
Anapenda unyenyekevu.
Anapenda Kunyenyekea.
Anapenda waombazi.
Anapenda Waombezi.
Anapenda wale wanamtumikia kwa bidii.
Ayayaya. Wale wanamtumikia kwa bidii.
So hakuna ingine, Hakuna kingine naweza fanya.
Hakuna kingine. Huyu mwanaume
Sina uwezo wa kuwalipia masomo, Sina uwezo wa kuwalisha, Sina uwezo, lakini huyu mume Amenioa, huyu mume amenioa, ako na uwezo.
Ndio. Sina. Mungu wa Yesu. Ana uwezo.
Akatwambia, watoto wangu mumupende ili awafanikishe. Akatwambia msende kinyume naye.
Msiende kinyume na huyu Mungu.
Amen.
Huyu wa wokovu.
Mume wa wajane.
We, nabii umenikumbusha mbali.
Oh, hallelujah! Hai!
We, nikivuta bangi, kuna mama moja aliambia mama yangu, nikizaa mtoto kama Samora nitatumbukiza chooni. Leo.
Hallelujah!
Hai! Penda Yesu, penda huyo.
Tukagundua, tukagundua,
Nabii.
aha, wanasema hivi ni familia ya masikini.
Yuko Yesu. Ni familia ya umasikini.
Tumekataa umasikini.
Tumevuta hiyo.
Kitu cha pili, mama alikuwa amegonjwa sana tumbo,
Namba 2. Mama alikuwa mgonjwa sana wa tumbo.
chakula ikienda kwa anaumwa
Chakula kikienda kwa tumbo, anaumwa tumbo.
matumbo tumbo, anasema hivyo,
Hiyo tumbo ina vidonda vya tumbo, ilikuwa vidonda vya tumbo.
Tukakataa hiyo ugonjwa kwa sababu hangepata uwezo wa kwenda hosi na dawa zilikuwa za pesa nyingi.
Wakakataa hiyo pepo kwa sababu angekuwa na uwezo wa kwenda hospitali za bei juu, dawa zilikuwa za expensive, pesa mingi.
Mungu akamponya.
Mungu akamponya mume wake, akamponya.
Mungu akaingia kwa kizazi.
Aha. Mungu kwa kizazi, mume wa wajane.
Akaingia wapi? Mungu akaanza kutuchagua,
Haleluya.
akachagua sister wangu.
Ndio.
Nyuma tu alifanya hiyo ujinga, lakini alimchagua, akachagua brother wangu.
Ilipita hiyo. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Brother wangu anatumika kwa minister ya afya, minister
Anasema kaka yake ni waziri wa afya huko, anatumika kwa wizara ya afya.
si mtu wa kawaida,
Sio mtu ae.
hana gari, ana magari.
Si gari moja, ana magari. Amen.
Amen.
Amen. Mtoto wa mjane huyo.
Mimi nikiwa Rwanda, kuna mtu aliniletea gari shukurani, nikakaangalia nikasema hii gari si ya nabii.
Ndio. Ndio. Ni mzigo huyo.
Nikamwambia hii ni shida. Nikamwambia wewe ndio iuse uniletee pesa.
Pesa. Wacha kuniletea mabati.
Nikule nyama, nikunywe soda, niende kuangalia mnyama kwa paka, nijue kama nime enjoy.
Maliza. Usilete mabati, te gari.
Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa sijanunua gari lakini nitainunua.
Hii iko sawa. Kama una nyumba town, gari iko nyumba mpya town.
Karibu. Na kwanza Mungu aliniambia mimi nitakuwa nahubiri naenda na helicopter.
Helicopter.
So ilikuwa
Nilikuwa nabii.
kama uko na namba yangu isave vizuri.
Kama una namba ya nabii ficha vizuri.
Kama uko na picha tuko pamoja, ficha vizuri.
Nimeficha nabii. Na zile Januari anachukua uniwekee.
Bwana Yesu asifiwe.